Winner Media kwa habari zote za kimichezo.
Maana nimevaa hii jezi na kwa kuonyesha kwamba mimi ni Yanga. Piga picha hii. Hii Simba ya watu. Sasa
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba au umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibara pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, ambaye sasa hivi mambo yamekuwa ni magumu kwa upande wake, ukiweza kushuhudia takriban makombe matatu Simba ameweza kupoteza, na ni jambo ambalo si la kawaida. Ukiweza kushuhudia pia mvutano ndani ya uongozi wa klabu ya Simba wakitafuta mchawi nani, ukiweza kushuhudia mchawi na Zigolota akaweza kubebeshwa, kocha mkuu Pablo Martin akaweza kuondoshwa. Sasa unafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi wakiwa wanaendelea kuweza kujipanga kuweza kurekebisha kikosi chao panapo majaliwa waweze kujipanga kutokana na kupoteza makombe matatu, kombe la shirikisho, kombe la ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na kombe la FA ambao waliweza kuondolewa na Yanga. Hivyo unaambiwa kuna nyota ambao huenda wakaweza kuondoka na kikosi hicho, miongoni mwa majina ambayo yameweza kuorozeshwa na unaambiwa tayari wanaweza kufikia mwafaka muda wowote kuweza kuachana na moja kwa moja ni mchezaji wa klabu ya Simba. Hapa nazungumzia si mwingine ni yule yule Triple C mwamba wa Lusaka, unafahamu kama Clatous Chota Chama. Baada ya kuweza kurejea kutoka Morocco, mambo yamekuwa sio mazuri, ukiweza kushuhudia akipata wakati mgumu ndani ya kikosi cha Simba. Sasa unaambiwa katika kuzingatia masuala ya kinizamu, kwa upande wa klabu ya Simba tayari wamepanga kuachana na kiungo wao Mzambia Clatous Chota Chama kutokana na masuala hayo ya kinizamu. Imeripotiwa kuwa Chama alisimamishwa na kocha Pablo Franco pamoja na uongozi wa klabu ya Simba baadaye ya sintofahamu baina yake na kocha huyo. Simba hawakuweza kuweka wazi kuhusu hilo na wakaamua kutoa taarifa kuwa Chama ni majeruhi, jambo ambalo si la kweli. Hivyo msimu huu wanatangaza kuweza kuachana kiungo huyo, yani kuvunja mkataba wake, na unaambiwa kama lengo ni kuvunja mkataba wake, na unaambiwa kwamba kwa upande wa Chama inaeleza kuwa tangu arejee Tanzania kutoka Morocco alifurahia kipindi cha mwezi mmoja tu, lakini baada ya hapo Chama alionekana kutofurahia maisha yake ndani ya Simba. Wakati huo pia Simba wameanza mchakato wa kusaka viungo wengine kwenye kuweza kuziba pengo la Chama, lakini Chama mwenyewe unaambiwa tayari macho na kila kitu ameweza kuelekeza ndani ya kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African ambao ameonyesha nia ya wazi kuweza kutaka huduma yake. Chama inadaiwa kwamba sasa hivi yupo kwenye mazungumzo na kikosi cha mabingwa wa kihistoria Young African kwa ajili ya kuweza kuwasaidia pale kwenye masuala ya klabu bingwa barani Afrika. Unafahamu kwamba Yanga ni miongoni mwa timu ambazo tayari zimeshakata tiketi ya kwenda kushiriki mashindano haya. Kwa hiyo Chama ameweza kunukuliwa akiweza kuzungumza kuhusiana na yeye kujiunga na kikosi cha Yanga. Anasema kwamba ni kweli Yanga wanahitaji huduma yangu, sio tu jambo la kuzungumza leo, ni swala la muda ambalo wamekuwa wakiweza kulizungumza. Hata viongozi wa Yanga wamekuwa wakiweza kunifuata juu ya kuweza kusaini mkataba wangu, kusaini mkataba na klabu ya Yanga.
Yanga ni timu nzuri, Yanga ni timu kubwa. Kwa sasa inaonyesha ni kweli wana nia ya wazi kuweza kufika soka la kimataifa, na ni ndoto kubwa ya wachezaji hususan wa Afrika kushiriki michuano hiyo barani Afrika na klabu bingwa. Na imani tutakuwa sehemu moja ya kikosi hiko, kwani ninadhani maisha yangu ndani ya Simba yamekuwa na wakati mgumu toka nilipoweza kurejea kutoka Morocco. Kwa hiyo ninaenda kujiunga na Yanga. Ndo kauli ambayo aliweza kuimalizia, anazungumzia Triple C, mwamba wa Lusaka kuhusiana yeye na safari yake na Simba na safari yake mpya na mabingwa wa kihistoria Yanga. Unadhani kutokana na kile ambacho amekionyesha Chama kwenye msimu huu akiwa na Simba, je, unadhani ataongeza juhudi zaidi kuweza kufikia ule ubora ambao alikuwa nao akiwa na kikosi cha Yanga?